Ngoja nitoe hatua tatu za mwanaume kuolewa ndani ya ndoa. Ni kweli umeoa, umelipa mahali, lakini hatua ya kwanza ukitaka kujua kwamba mwanaume unaingia kwenye process ya kuolewa ni pale ambapo namwambia mke wangu tunaenda huku, anasema mimi siendi, tufanye hivyo, ah, ngoja nifikirie. Hiyo ni hatua ya kwamba unaingia kwenye mchakato wa kuolewa, kwa sababu Biblia baba ndio inavyotufundisha, inasema mke na mtii mume wake kwa kila jambo. Ah, ni mvuta bangi kwa akisema kavute bangi mimi nikubali. Kwa nini uliolewa na mvuta bangi kama nawe sio mvuta bangi? Process ya pili ya kuolewa ni pale ambapo unaanza kula matunda ya kazi za mke wako. Mtanikasirikia, lakini huo ndio ukweli. Mwanamke anayekuilisha lazima kuendeshe. Ndio hiyo ambayo nilikuwa nawaambia, anaanza kwambia kanisufulie nguo kidogo, nimechoka. Inakuwa tu kama ni upendo, kanisaidie kidogo, nisaidie hizi takataka katupe jalalani. Inakuwa kama ni love, lakini sio love. Ndio unaolewa baba. Bye bye. Wanawake wana akili nyingi nyinyi. Biblia inasema hivi, ishini na wake zenu kwa akili. Usikie anakwambia nitakuoa. Ah ah, anajua ashaolewa, lakini yeye anakuoa wewe kwa akili. Unashangaa kabisa, huyo kanisaidie kuosha vyombo, unaenda kuosha vyombo. Kafutefute nani, unaenda kufuta. Hatua ya tatu utashangaa sasa, anakwambia hiki na hiki sitaki nyumbani, unataka naenda huku, hamna kwenda. Ukienda tayari nyumba imekuwa na mgogoro. Kila unachokifanya atataka kusimamie hivi, unajua tayari wewe sio baba tena. Na wanaume wote ambao wanatawaliwa na wake zao wameshaharibu. Unafikiri hawa mashoga wametokea wapi? Wametokea kwa hawa watoto ambao kwa baba na mama ambao mama anamtawala baba, baba ni kama mama, kwa anajifunza kumbe, kulelewa lelewa ni style, anaenda na anaanza kulelewa lelewa ovyo, ndio hawa watoto wameharibika. Wakina baba, simamieni nyumba zenu, kuweni na hela. Miamba, mimi nawaambieni tuwe na hela.